Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, wapenzi watazamaji popote mlipo. Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Mwenyezi Mungu anazidi kuwaneemeshea neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo, wapenzi watazamaji. Niruhusu nianze kanda hii kwa kuweza kusema hivi. Our president looks like a joker. Rais wetu wa Kenya Mheshimiwa Ruto anaonekana kama mtu ambaye yuko na mzaha sana, hataki kufanya kazi, anaonekana kwamba kazi yake tu ni kucheza cheza hapa na pale. Mbona nazungumza hivyo? Baada ya vijana wa Gen Z kuweza kuandaa maandamano kwa takriban ya wiki 3 wakitaka mambo legit yaweze kufanyiwa kazi, William Ruto ameweza kupuuza yale yote ambayo vijana wa Gen Z waliweza kumwambia afanye. Ameamua kukimbilia Marekani, ameamua kukimbilia United Kingdom, ameamulia kukimbilia Canada ili wakuje kumsaidia amalize maandamano hapa nchini. Yaani baada ya kuweza kutumia kila mbinu angalau kuweza kuzima maandamano ya muungano ama maandamano ya vijana wa Gen Z bila kufua dafu, kama vile aliweza kutumia maafisa wa KDF ili waweze kuwatisha wananchi, but zile mbio zake hazikuweza kuzaa matunda. Watu ambao wanaitwa KDF wakaambulia kukuwa marafiki na wananchi. Kitendo kile hakikuweza kumfurahisha William Ruto. Akatumia maafisa wa polisi kuweza kuwaua Wakenya, akakuwa exposed na CNN pamoja na BBC, akaona aibu, akakataza maafisa wa polisi wasiwaue wananchi. Mnamo siku ya Jumanne akatumia goons, matunda ya kuzaa ama matunda ya kuzaliwa. Hii leo ameamua kuchapisha kwenye gazeti kwamba kuna wanasiasa 6 ambao wanadhamini maandamano. Hajaweza kuona matunda. Sasa hivi ameamua kukimbilia mataifa ya nchi za kigeni akiwaambia kwamba tafadhali njoo munisaidie kuleta utulivu katika taifa la Kenya. President Ruto looks like a joker. Na utaniunga mkono kwa hilo. Yaani president wetu yuko na uhuru wa kuweza kumaliza maandamano katika taifa la Kenya. But ameona sasa asitumie ule uhuru ambao ako nao. Ameenda kuwaita Amerika, ameenda kuwaita Canada, ameenda kuwaita Britain. Kipindi ambapo huwa tunasema kwamba President Ruto is a Western puppet, Western country puppet, huwa muamini. Now you see? Now you see? Yaani mambo kidogo tu hivi ndiye anakimbilia kuelekea rubaa za kimataifa kwenda kuambia wakuje wamsaidie. Kupitia kwa waziri wa usalama, kwa waziri wa masuala ya nchi za kigeni ambaye vile vile ni mkuu wa mawaziri Bwana Musalia Mudavadi, aliweza kupitisha ujumbe wa Rais William Ruto, kwa sababu tunaelewa sasa mambo yote ambayo yanahusiana nchi za kigeni Musalia ndiye ana deal nayo. Aliweza kusema hivi eti kwamba wanaomba mataifa ya nchi za kigeni yale ambayo yanapenda Kenya yaweze kuingilia kati angalau maandamano yaishe katika taifa la Kenya. Musalia aliweza kusema hivi jinsi ambavyo tumeweza kupashwa na mwanahabari mwenye anaitwa Cyprian Is Nyakundi. Musalia aliweza kusema kwamba Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi calls on the international community to support Kenya's efforts to maintain peace and stability amidst ongoing anti-governmental protest. Musalia Mudavadi calls on international community to support Kenya's effort to maintain peace and stability amidst ongoing anti-governmental protest. So, kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, Musalia Mudavadi anayaita mashirika ya nchi za kigeni kuweza kuungana na Kenya waweze kuleta amani katika taifa letu. Mimi sioni kama kwani taifa letu tumeweza kukosa amani. Taifa letu tumekosa amani? Sisi hatujakosa amani. Tunauliza tu masuala muhimu yaweza kufanyiwa kazi, but President Ruto ndiye ameweza kurefuse kuyafanya. That's why unaona wananchi wanaendaenda kwa mabarabara kuandamana. They are trying to remind him, president, fanya ile, fanya lile. Sasa ameanza kuita Muungano wa African Union kuingilia kati, kwa sababu kipindi ambapo anasema kwamba international communities, hiyo ni ishara kwamba ameweza kuita European Union waweze kuingilia kati, ameweza kuita African Union waweze kuingilia kati, na vile vile ameweza kuita United Nation waweze kuingilia kati ili waweze kuleta amani nchini Kenya. Kwani tumekosa amani? Vijana wa Gen Z, kaza kamba kabisa, kaza kamba. And I'm asking you, ladies and gentlemen, a very simple question. Does the pressure increase or the pressure decrease? Kutokana na haya maandamano ya vijana wa Gen Z, pressure ina increase ama ina decrease? Kivyangu naona pressure inazidi kuincrease because ameamua kukimbia kwenda kuita African Union, European Union, United Nations waweze kuingilia kati. Inaonekana kwamba ameogopa mpaka anatokwa na jasho, hatutaweza pata halali kwa mambo kidogo tu. Sisi tunahitaji mambo kidogo tu, wapenzi watazamaji. Sisi hatuna vita, ama nyinyi mko na vita? Sisi hatuna vita, vijana wa Gen Z hatuna vita bwana. Tunahitaji masuala muhimu, masuala nyeti, masuala legit yaweza kufanyiwa kazi. So kipindi ambapo nasema kwamba president wetu William Ruto looks like a joker, na maanisha hivi, hataki kufanya kazi, ameamua kukimbilia Western countries akiwaita wakuje kumsaidia kuleta maandamano, yani kumaliza maandamano. Kipindi ambapo niliweza kusema kwamba president wetu yuko na uhuru wa kuweza kumaliza maandamano na vijana wa Gen Z watoke kwa mabarabara, nilikuwa namaanisha hivi, President Ruto yuko na uhuru wa kuweza kutekeleza yale vijana wa Gen Z wanataka. Vijana wa Gen Z waliweza kumwambia tu, Mr. President, tuko tu na mambo kidogo tu ambayo tunataka uweze kushughulikia ndio maandamano yaishe. Jambo la kwanza, Mr. President, hatutaki what we call overtaxation. Wewe nyongeza zako za taxes chukua mbali. Ushuru wako ambao unazidi kutuongezea chukua mbali. Unanielewa? Ushuru wako wewe chukua mbali. But amezidi kuongeza ushuru. Mwezi huu wa saba vitu vimeongezeka. Yaani Wakenya tu wanamwambia kitu kidogo tu, vijana wa Gen Z, akina baba zetu, akina mama zetu wanamwambia Mr. President, ukitaka maandamano yaishe nchini Kenya, wewe tu wacha kukopa. Stop over borrowing. Kipindi cha kampeni, Mr. President, uliweza kuambia wananchi kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kukopa. So kaweza kuwadanganya wananchi kwamba hatutaenda kukopa. Then why are you over borrowing? Mr. President, hatutaki over borrowing. Number 3, vijana wa Gen Z wakaweza kumwambia vizuri tu, kama unataka tumalize maandamano Mr. President, stop misusing taxpayers money. Yaani wewe mara wiki hii uko tu siku moja katika taifa la Kenya. Kwa wiki yuko katika taifa la Kenya siku moja. Siku zingine yuko kwa ndege anapeperuka ameenda. At least unajua tangia maandamano yalipoweza kukuja Kenya, President Ruto amekuwa nyumbani kwetu for almost 3 weeks. Amekuwa nyumbani for almost 3 weeks. So Wakenya wanamwambia stop misusing taxpayers money, because hizo pesa zingetumika kuweza kufanya mambo muhimu jamani. Sasa kuweza kumwambia stop misusing taxpayers money ndio inamfanya anakimbia kwenda kuita international communities waweze kuingilia kati. Wakamwambia tu Mr. President, reduce executive expenditure. Badala ya kuweza kupunguza matumizi ya executive, hii leo ameweza kuongezea wabunge mishahara. Hii leo cabinet secretaries wameweza kuongezewa mishahara. Hii leo attorney general ameweza kuongezewa mishahara. Senators wameweza kuongezewa mishahara. Now Mr. President, how do you want the Gen Zs waweze kuacha maandamano kipindi ambapo mnajiongezea mishahara, ili hali vijana wa Gen Z wanataka uweze kupunguza expenditure?
Because the moment unaongeza expenditure, the moment unawasqueeze wa Kenya waweze kutoa ushuru. Wakamwambia Mr. President vizuri kabisa, create some jobs for youths, vijana waweze kufanya kazi. Wakamwambia vizuri kabisa, Mr. President, construct IEBC ikuwe active, ndiposa vijana waweze kuanza kujisajili mapema wapige kura. Mr. President hataki kusikia hilo. Wakamwambia Mr. President vizuri hivi, stop judiciary and parliament capture. Yaani wewe ndio kuamua kile ambacho mahakama itasema, wewe ndio kuamua kile ambacho bunge itasema. Kama finance bill, yeye ndiye aliweza kuamua. Wakamwambia Mr. President, stop parliament capture and judiciary capture. Hataki kusikia. Sasa mambo kidogo tu hivi tunaweza tukashughulikia kidogo tu, ndiye ana expose taifa letu kuelekea kwa rubaa za kimataifa. And finally, vijana wa Gen Z waliweza kumwambia Mr. William Ruto hivi, sisi tumeweza kuchoka na wewe Mr. President, kwa sababu tangia ulipoweza kuingia mamlakani hatuoni kazi yako. Mr. President, ingekuwa ni vizuri you resign, toka tu mamlakani, enda tu nyumbani vizuri, tufanye uchaguzi. Yaani mambo kidogo tu vijana wa Gen Z wanamwambia Mr. President, just imagine, resign. Mambo kama hayo ndio yanamtia uoga. Amekimbia kwenda kuita international communities. Ameita United Nation, ameita African Union, ameita European Union kuweza kuingilia kati. Yaani mambo kidogo. Sasa watazamaji, mambo kama hayo ni ya kuweza kuwaitia wageni. Mambo kama hayo ndio ya kuweza kuitia wageni, ama anataka kuwapea vijana wa Gen Z nusu mkate? Anataka kuwapea vijana wa Gen Z nusu mkate ama vipi? According to me, mambo ni kidogo tu hivi, anafaa kushughulikia moja mbili tatu, aguza hapa, aguza hapa, aguze pale, aresign, taifa letu likae sawa. Most of these youth ambao wanaandamana, kitu ambacho kimeweza kuwafanya wanaandamana, number one, utapata kwamba kijana aliweza kugraduate 2012, President Ruto akaweza kuwapea hopes kipindi cha kampeni kwamba nitawapea ajira. Vijana wakakaa na imani kwamba Rais Pastor ataingia mamlakani atupee kazi. 2 years down hakuna kazi. Sasa you expect these youths wa kuangalia? And most of these youths, most of them, they are content creators. Wanaunda video wanaweka TikTok, wanaunda video wanaweka YouTube, wanaunda video wanaweka Facebook, at least they earn some 50 cash. Alafu Mr. President, wewe unaingia mamlakani unaongeza tax ya online content creation digital tax kutoka 5% up to 20. Kwani unataka kuwaua? Hautaki vijana waweze kujiajiri? So Mr. President, stop this hypocrisy. I'm addressing Mr. President, stop this hypocrisy. Wacha haya mambo kidogo kidogo ambayo tunaweza tukashughulikia katika taifa letu. Wacha kutu expose. You just resign, enda nyumbani. Vizuri kabisa, hivyo hivyo ndio vijana wa Gen Z wanataka. Haya sio mambo ya kuitia mataifa. What is your take, ladies and gentlemen? Does the pressure increase or decrease? God bless you. Remember to subscribe. Let's meet to the next video.